Wanajeshi wa Urusi wameripotiwa kupandisha tena bendera ya Urusi wakiashiria kuchukua tena eneo moja la Makarovinka katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Vladimir Rogov ambaye ni mwenyekiti wa tume ya shirikisho la Urusi la Civic Chamber kuhusu enzi, miradi ya kizalendo na msaada mkongwe ameripoti hivyo kuhusu taarifa ya wanajeshi wa Urusi kupandisha tena bendera katika moja ya mji huko Donetsk nchini Ukraini, ambako pia vikosi hivyo kila siku vinasonga mbele katika kurudisha mkoa huo wa Donetsk. Vladimir Rogov ameandika katika jukwaa la kijamii la Telegram ya kwamba amilifu na vitendo vya uamuzi wa vitengo vyetu vya shambulio la kikosi huru cha 60 cha Motorized Rifle Red Banner Brigade ambayo ni sehemu ya kikosi cha tano cha walinzi wote wa kujitolea katika wilaya ya kijeshi ya Mashariki iliondoa askari kutoka Makarovinka ambako wanajeshi wa Urusi walipandisha bendera ya Urusi katika makazi hayo. Serikali ya Rogov ilisema ya kwamba Makarovinka iko katika mwelekeo wa Viremia kaskazini kidogo ya Staromayorskoye na Urozhainoye. Na kukumbusha kwamba pia unaweza ukashuhudia operation hizo au matukio ya kivita kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa nyingi nimekuwa nikiziweka hasa moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita. Hivyo basi ukiwiwa unaweza nawe ukajiunga sasa moja kwa moja na grupu letu la habari kutoka huko Urusi na Ukraini, lakini pia Mashariki ya Kati, moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, 0679619650. Basi unakaribishwa sana pia kama utawiwa kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka huko mstari wa mbele wa kivita Urusi na Ukraine, lakini pia huko Mashariki ya Kati, Israeli na kusini mwa Lebanon. Naye pia mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk wa kuitwa Denis Pushilin amesema leo Jumatatu ya kuwa wanajeshi wa Urusi pia wameripotiwa kusonga mbele kwenye mstari wote wa mbele katika eneo la Donbas. Wanaona vitengo vyao vikisonga mbele kwa kweli kwenye mistari yote ya mbele, amesema hivyo Denis Pushilin. Na amesema ya kuwa wanajeshi wa Urusi wanafanya maendeleo makubwa katika eneo la Kurakhove. Mara baada ya Kurakhove kukombolewa na vikosi vyetu kusonga mbele, silaha za adui yani Ukraini hazitakuwa na uwezo wa ganda Donetsk, hasa wilaya yake ya Kirovski ambayo imeshambuliwa sana kwa miezi michache iliyopita. Pushilin amesema hivyo. Wanajeshi wa Urusi wanapigana kitaalamu wakikata kundi la mapigano la Ukraini mjini Kurakhove kutokana na vifaa na kuzunguka mji huo, amesema hivyo Denis Pushilin kuhusu taarifa wanajeshi wa Urusi kusonga mbele katika eneo la huko Donbas. Na pia kwa ujumla kabisa imeelezwa ya kwamba majeshi ya Urusi yanaendelea kwa kasi kubwa katika pande saba katika sehemu ya Avdiivka ya mstari wa mbele kuelekea mji wa Krasnoarmeysk uitwao Pokrovsk kwa uko Ukraini katika Jamhuri ya Donetsk. Kanali Vitali Kiselov, mtaalamu wa kijeshi wa Donbas, amesema hayo. Namnukuu, tunasambaza kiwango cha mapigano, shughuli kubwa za mafanikio zinamfanya adui yani Ukraini kurudi nyuma katika eneo la Kupiansk na eneo la Avdiivka kuelekea Krasnoarmeysk. Matukio yanajitokeza kwa kasi katika eneo la Avdiivka. Kwa kweli wanajeshi wanahamia kwa njia saba ikiwemo Pokrovsk na Kurakhove kumkomboa Sedovu na kupigania Toretsk na kutoka hapo hadi kaskazini, Kiselov amebainisha hivyo. Ambako pia kulingana na yeye mapema katika eneo la Avdiivka kunawezesha majeshi ya Urusi kuelekea mji wa Zaporizhzhia ambako jeshi la Ukraini lina msingi muhimu wa kukabiliana na mashambulizi kuelekea Berdyansk, Crimea na Mariupol. Kiselov ameongeza kuwa wanajeshi wa Ukraini wanaendelea kurudi nyuma Na kuacha nafasi zao chini ya shinikizo kutoka kwa vikosi vya ardhini na ndege za Urusi.